Haya ntunke waandikani tena. Au ndo nyewe watu wanke wa mjini watakaoniandikia talaka watakaoniache?
Hapana mume wangu, najaza fomu, nataka kugombania uongozi.
Ila uongozi? Tokea lini ntunke na uongozi? Hebu nipe mimi fomu. Uongozi, uongozi. Si uongozi mwa nyumbani upike wali na maharage. Amba uongozi, uongozi. Uongozi gani uongozi?
Shemegi, hiyo ni offside. Tena offside trick. Hicho kisufuria ulikuwa mpigana nacho kwa kichwa. Haya kulikoni? Mwapigana visufuria nje.
Shemegi, huyu rafiki yako ni mpumbavu. Kanikuta najaza fomu nataka kugombania uongozi, badala yake kaichukua kaichana.
Ah?
Kaichukua kaichana.
Kirodo kuna jana fomu.
Ehe? Hatokea lini ntunke kuchukua fomu akagombea uongozi? Tokea lini? Ha?
Weye umpumbavu. Tena umpumbavu wa kufungwa gogoni Kirodo. Haya. Aliyekwambia kwamba ntunge kugombania uongozi ni upumbavu nani? Tuachane na mila potofu Kirodo. Meisema kichwacho kishakuwa na akili, kumbe kuna ichukua dunia wevika kilemba. Usiuchanganye muhogo na tango kasema ni nsambwija. Kirodo, mwanamke ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwenye sifa zote za uongozi, iwe ubunge, iwe uraisi, iwe udiwani, mtunke atakiwa naye awe kipaumbele. Sie wanaume tutakiwa tusimame kipaumbele kuwapa mwongozo wanawake kusimama katika nafasi za uongozi. Wintu nkeo kashakuja kwambia hapa, mume wangu mimi nigombania uongozi. Leo wewe chukua fomu wewe chana, shueni wewe. Kunkusudia lipi wewe? Hilo lilo likusudia wewe ni lipi? Macho ya mapangano panganole. Shemegi.
Naam.
Unayo hakiba?
Ya akiba imebaki moja, nayo.
Mtu mume, hebu siwe hivyo.
Ah, mimi nilikuwa sielewi, lakini kama ni hilo kushaniansha kuanzia hile leo na kuahidi rafiki yangu Kidundo. Mke wangu, kazichukua hizo photocopy zinazobakia na mimi nakuahidi kuanzia hii leo na kuanzia hivi sasa nitakuwa manager kampeni wako. Mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, nihakikishe mpaka kuna upata uongozi unaohitaji.